Asante kwa ajili ya neema hiyo kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako, na kwa ajili watumishi wa Mungu tusikae, nataka tutamke neno kwa ajili ya pastor. Najua ametuheshimu sana kutenga muda, ameacha ibada. Tunao marafiki wengi watumishi wa Mungu ambao tumewaalika, wengi watakuja, lakini yeye akatenga muda kabla ya ibada akasema nitaanza hapo na kule ibadani watanisubiri, na amefanya hivyo kwa uaminifu. Ninajua jambo moja, kati pastor akienda kwenye huduma, sisi tutaendelea hapa na tutakuwa na wasaa mzuri wa mtu mwingine pia ambaye anawiwa kuwa sehemu ya kusapoti maono haya makubwa ya kazi ya Mungu. Tutampa nafasi ya kufanya hivyo kwa uaminifu wote. Lakini kabla tutamke neno la baraka, mtumishi wa Mungu, moja ya neema ambayo Mungu amekupa ni kuandika vitabu, na naitamani pia. So natamani leo hichi kitabu wewe ndio ukate utepe, kwa sababu vitabu vya kwanza kabisa mimi kuviandika. Tafadhali Pastor Nice, naomba uje navyo hapa. Tupige makofi basi jamani, kama bado hatujaona. Pastor Tony ameandika vitabu vingi sana, na kwa neema ya Mungu na mimi nimeanza, ndio kwanza nimeanza, lakini ni vitabu viwili tu. Leo tunaenda kuvizindua hapa, na natamani mtumishi wa Mungu akate utepe wa vitabu hivi, na wale ambao mmekuja mtavinunua, na hiyo pesa mtakayonunua hivi vitabu itafanya kazi ya Mungu iliyoko mahali hapa. Pigie Yesu makofi kama umebarikiwa na hili. Kwa ajili hiyo, naomba tena nikupe microphone utamke neno, alafu kate huo utepe. Naomba atakatia nini? Acha kukatia utepe tafadhali. Atafungua tu. Haleluya. Karibu sana mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kazi hii ambayo uliweka ndani ya moyo wa mtumishi wako na yeye ameifanya.
Yes.
Kwa sababu hiyo kitabu hiki kikawe baraka, na kila atakaye kinunua apate sehemu ya kusoma ili apate neema iliyoko ndani ya kitabu hiki kwa jina la Yesu. Amen.
Makofi mengi kwa Yesu.
Kitabu hiki kinaitwa, hebu nifungulie. Tunafunguaje?
Anafunguaje hapo mwelekeza? Ni hapa.
Mambo ya kizungu haya.
Na ikigoma tena pekee nyuma tu.
Okay. Kinaitwa Ishinde Roho ya Kucheleweshwa. Kila atakayechukua kitabu hiki hatachelewa sehemu yoyote.
Amen.
Hautachelewa kufanikiwa, hautachelewa kupiga hatua.
Yes. Yes.
Na pastor, kwa kuwa mimi naandika vitabu 19 by the way, na naandika kitabu cha 20 mwaka huu.
No.
Naamini sio mwaka huu, mwezi huu na kitabu cha 20. Kwa hiyo kuna vingine viko kwenye pipeline. Hii neema Mungu aliyokupa, sina hicho kingine cha tatu.
Hallelujah. Hallelujah. Kile cha tatu tayari umeshanipa, kwa hiyo tayari vinakuwa vitatu.
Vinakuwa vitatu.
Yes.
Mimi naomba hii kitabu ndio na hiki hapa, kwa sababu inasema ishinde roho ya kuchelewesha. Na hiki hapa, hiki nachukua kwa milioni 1.5 na hiki milioni 1.5.
Wow. Makofi mengi kwa Yesu.
Hii kinaitwa I am free, niko huru.
Yes.
Usinunue tu kitabu, nunua alafu kasome.
Hallelujah.
Kwa hiki nachukua milioni 1.5 na hiki 1.5.
Wow. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo.
Hii ni nje ya ile sadaka yangu ya madhabahu.
Tofauti na
Tofauti na sadaka yangu ya madhabahu.
ongezea tena makofi mengine basi. Alafu nyosha mkono tutamke neno kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Tony. Asante kwa ajili ya huduma kubwa uliyoweka ndani yake. Asante kwa ajili ya unyenyekevu mkuu. Mungu ninayekutumikia, ninajua unaye mambo makubwa umeandaa kwa ajili ya huduma yako. Unayo mipango mikuu umeikusudia kwa ajili ya huduma yake. Ninaomba Mungu ukayatimize haya akiwa bado ana nguvu. Mbariki yeye, bariki familia yake, bariki huduma uliyoweka ndani yake. Mungu, unao watu uliowakusudia na umewastation sehemu kwa ajili ya huduma za utumishi wako. Ninaomba watu uliowakusudia kwa ajili ya kusimama na huduma na maono uliyoweka juu yake, ukawaachilie wakutane naye kwa wakati sahihi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Hebu mpigie Yesu makofi ukishangilia amen. Jamani, tumpigie makofi mtumishi wa Mungu wakati anaenda kuwahi huduma, na naomba upendo huo. Asante kwa ajili ya neema hiyo kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako, na kwa ajili watumishi wa Mungu.
Tusikae, nataka tutamke neno kwa ajili ya pastor. Najua ametuheshimu sana kutenga muda, ameacha ibada. Tunao marafiki wengi, watumishi wa Mungu ambao tumewaalika, wengi watakuja, lakini yeye akatenga muda kabla ya ibada akasema nitaanza hapo na kule ibadani watanisubiri, na amefanya hivyo kwa uaminifu. Ninajua jambo moja, kati pastor akienda kwenye huduma, sisi tutaendelea hapa na tutakuwa na wasaa mzuri wa mtu mwingine pia ambaye anawiwa kuwa sehemu ya kusapoti maono haya makubwa ya kazi ya Mungu. Tutampa nafasi ya kufanya hivyo kwa uaminifu wote. Lakini kabla tutamke neno la baraka, mtumishi wa Mungu, moja ya neema ambayo Mungu amekupa ni kuandika vitabu, na naitamani pia. So natamani leo hichi kitabu wewe ndio ukate utepe, kwa sababu vitabu vya kwanza kabisa mimi kuviandika. Tafadhali Pastor Nice, naomba uje navyo hapa. Tupige makofi basi jamani, kama bado hatujaona. Pastor Tony ameandika vitabu vingi sana, na kwa neema ya Mungu na mimi nimeanza, ndio kwanza nimeanza, lakini ni vitabu viwili tu. Leo tunaenda kuvizindua hapa, na natamani mtumishi wa Mungu akate utepe wa vitabu hivi, na wale ambao mmekuja mtavinunua, na hiyo pesa mtakayonunua hivi vitabu itafanya kazi ya Mungu iliyoko mahali hapa. Pigie Yesu makofi kama umebarikiwa na hiyo. Kwa ajili hiyo, naomba tena nikupe microphone utamke neno, alafu kate huo utepe. Naomba atakatia nini? Acha kukatia utepe tafadhali. Atafungua tu. Haleluya. Karibu sana mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kazi hii ambayo uliweka ndani ya moyo wa mtumishi wako na yeye ameifanya. Kwa sababu hiyo kitabu hiki kikawe baraka, na kila atakaye kinunua apate sehemu ya kusoma ili apate neema iliyoko ndani ya kitabu hiki kwa jina la Yesu. Amen.
Makofi mengi kwa Yesu.
Kitabu hiki kinaitwa, hebu nifungue. Tunafunguaje?
Anafunguaje? Hebu mwelekeza. Ni hapa.
Mambo ya kizungu haya.
Na ikigoma tunapeka nyuma tu.
Okay. One. Kinaitwa Ishinde Roho ya Kucheleweshwa. Kila atakayechukua kitabu hiki hatachelewa sehemu yoyote.
Amen.
Hautachelewa kufanikiwa, hautachelewa kupiga hatua.
Yes. Yes.
Na pastor, kwa kuwa mimi naandika vitabu 19 by the way, na naandika kitabu cha 20 mwaka huu.
No.
Naamini sio mwaka huu, mwezi huu na kitabu cha 20. Kwa hiyo kuna vingine viko kwenye pipeline. Hii neema Mungu aliyokupa, sina hicho kingine cha tatu.
Hallelujah. Hallelujah. Kile cha tatu tayari umeshanipa, kwa hiyo tayari vinakuwa vitatu.
Vinakuwa vitatu.
Yes.
Mimi naomba hii kitabu ndio na hiki hapa, kwa sababu inasema ishinde roho ya kuchelewesha. Ndio na hiki hapa. Hiki nachukua kwa milioni 1.5 na hiki milioni 1.5.
Wow. Makofi mengi kwa Yesu.
Hii kinaitwa I am free, niko huru.
Yes.
Usinunue tu kitabu, nunua alafu kasome.
Hallelujah.
Kwa hiki nachukua milioni 1.5 na hiki 1.5.
Wow. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo.
Hii ni nje ya ile sadaka yangu ya madhabahu.
Tofauti na ile tena.
Tofauti na sadaka yangu ya madhabahu.
Ongezea tena makofi mengine basi. Alafu nyosha mkono tutamke neno kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Tony. Asante kwa ajili ya huduma kubwa uliyoweka ndani yake. Asante kwa ajili ya unyenyekevu mkuu. Mungu ninayekutumikia, ninajua unaye mambo makubwa umeandaa kwa ajili ya huduma yako. Unayo mipango mikuu umeikusudia kwa ajili ya huduma yake. Ninaomba Mungu ukayatimize haya akiwa bado ana nguvu. Mbariki yeye, bariki familia yake, bariki huduma uliyoweka ndani yake. Mungu, unao watu uliowakusudia na umewastation sehemu kwa ajili ya huduma za watumishi wako. Ninaomba watu uliowakusudia kwa ajili ya kusimama na huduma na maono uliyoweka juu yake, ukawaachilie wakutane naye kwa wakati sahihi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Hebu mpigie Yesu makofi